Kumbatia majira mapya. Unanipa upande gani? Wote utakaoshika ndio nitakao. Na mimi nafikiri huko nishashika. Tayari niko tu, wewe nenda wani. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amekuja na kigelegele cha Yesu. Sasa tunaenda hatua ya pili. Jana tuliangalia kuyaamuru majira mapya yaanze. Leo tunaenda kwenye eneo linaloitwa kupanua hozi au kupanua mipaka. Kupanua hozi. Hozi ni bomba. Kinachoitwa hozi kwa lugha ya asili ni bomba. Naomba uwe na kalamu. Kama hauna kalamu basi angalau simu yako iwe sehemu yako ya kuandikia. Kama ni mtu makini unaweza kuandika ukasave kwenye internet. Naomba nikuhakikishie hata kama we ni genius, shetani anasemaga nitayokota haya yote. Yaani kama we sio mtu unaye keep record ya mafundisho, na kuhakikishia unakuwa uliye mbegu zinazopandwa zinapandwa njiani. Kwa hiyo make sure una mahali una keep record, keep notes. Wale mliopamba hapa nawashukuru sana, ila nahisi kama kitu inanifanya kila saa niangalie hivi. Acha tu ikae hapo hapo initese kidogo. Sasa hozi ni bomba, ni kama bomba ambalo upana wake huwa linaamua wingi wa maji. Naomba uweke mkono wako juu hivi, mmoja tu, alafu weka juu ya kichwa chako. Sema, E Roho Mtakatifu, naomba utulivu wa ufahamu wangu. Naomba unipe sikio linalofundishika. Sema na moyo wangu, maana hapa unanifundisha kwenda viwango vingine na adui anawinda. Ninaiamuru akili yangu itulie na ninauamuru moyo wangu utulie. Nikusikie wewe Roho Mtakatifu. Sema na mimi katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema, hozi ni kama bomba. Neno hilo hozi linatumika ni kwenye eneo kama bomba. Ukienda mjini sasa hivi hapa Mashapale mkono wa kushoto, njia ya kwenda Msufini, kuna mabomba yako pale makubwa kabisa ambayo yanachimbiwa na magreda ili kusambaza maji. Lakini kwenye lile bomba lile kubwa huwa kuna bomba dogo, alafu kuna dogo zaidi, alafu kuna dogo tena, alafu kuna dogo tena, alafu kuna dogo sana, alafu kuna yale yanayoleta maji wapi? Nyumbani. Alafu kiangalia lile linalofikisha maji pale nyumbani na yale yanayosambaa kule ndani, pia ukubwa unatofautiana. Kwa unaposema kupanua hozi, nazungumza kupanua ukubwa wako. Majira mapya yanapoamriwa, mnaweza kufunga hata hiyo milango kabisa kuliko itusumbue. Na mashemasi mko, namuona Priska yuko pale mlangoni kabisa. Yaani ni kuombe katika jina la Yesu uwe responsible. Au watoto wanaweza kutulia kabisa. Ukiona mtoto hajatulia ujue hajawahi kuambiwa hilo neno vizuri akaelewa maana ya kutulia. Mtoto yeyote anaweza kutulia kanisani.
Ila kwa kuwa nyumbani kwako ibada sio kitu cha msingi, basi mtoto anaamini kila mahali anaweza akafanya vurugu. Yaani mtoto wako anatakiwa ajue neno tulia. Kama unamtaka, kama unampenda. Kuna watu watoto wao hawajui neno tulia. Ukimwambia tulia anaenda kucheza. Yaani anaona kama vile unamtania hivi. Stupid. Jinga kabisa. Mtoto anatakiwa ajue neno tulia na atulie. Na hiyo ni kazi ya mama. Acha tu, niko sawa. I'm good man. I'm good. Nikisogea hapa hivi naona kote. Asante. Bwana asifiwe sana. Nataka nifundishe taratibu na unielewe. Na usitegemee nafundisha muda mfupi. Nadondosha hozi nzima ije nzima nzima. Kwa kaa vizuri. Kama umeamua kulala we lala, mimi sina habari. Iko hivi. Unapozungumza habari ya kupanua hozi, maana yake unapanua ukubwa wa kile kinachokuja kwako au kile unachokitoa kwako kupeleka nje ili kilete faida kwako. Dunia tuliyopo imemwekea kila mtu mpaka. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna msemo mmeusikia unasemwa semwa sana. Kila mtu atakula sawa na urefu wa kamba yake. Wale ambao mmefuga na wakati fulani kwenye eneo lenu lilikuwa na visiki, mtakumbuka. Unamchimbia yule mbuzi, ng'ombe au ndama, unakisimika kile kisiki kwenye uwanja. Alafu pale uliposimika panakuwa ndio katikati ya eneo lake lote. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mzunguko, urefu wa kamba utaamua mzunguko. Yaani hauwezi kuwa na urefu, huwezi kula urefu, huwezi kuwa na mzunguko unaozidi urefu wa kamba. Hilo lilosimama hapo ni bomba. Hilo bomba ni bomba la inchi 4 kama sijakosea, au inchi 3. Kwa maana ya wanapimaga pale ndani. Linakuwa kubwa, linakuwepo tena kubwa yake. Unajua lile kubwa ya hilo linaingia ndani yake. Maana yake maji yatayopita kwenye bomba hili ni kidogo sana ukilinganisha na lile la kubwa yake. Kwa tunapozungumza habari ya kupanua hozi, tunazungumza ni sawasawa na kuzungumza panua mpaka wako au panua eneo lako la mzunguko wa ulaji wako. Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Mayata la rabashanda la ramakata. Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Ninazungumza leo, nashughulikia hiyo B na kunizidishia hozi yangu. Kwa maana kwamba lile bomba ambalo ninatumia kupokelea limekuwa dogo, kwa hiyo lile ninalotumia kupelekea ni dogo zaidi, kwa sababu ninapokuwa nikipeleka ningetamani na mimi angalau jambani nilambe lambepo. Sasa imefika mahali ninapopokea nikipeleka ni kama vinaisha vyote. Hapa sasa hivi watu wanawaza Januari kuna kupeleka watoto shule. Ukiangalia kiwango ulichokusanya mwaka mzima, una watoto watano kama mimi wako shuleni. Naanza kusema Bwana Yesu, Napitaje hapa? Wengine ni Wameru kama mimi, wana majukumu, wakiangalia mbele wanasema jamani, sisi Wameru hatujawahi kufanya jambo dogo. Unajua nikiongea Wameru huwezi kuelewa, labda huo umewahi kufika, ila ukiongea ongea na Gladi atakwambia Wameru hata kama ni kijijini huwa hawanaga jambo dogo. Hawanaga jambo dogo Wameru, wana mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo huenda wewe ni Mmeru kama mimi, una shughuli yako mahali, ukiangalia kiwango cha kupokelea na kiwango cha kutoa, unagundua hapana, unahitaji kunyoosha mikono kama mimi. Bwana, na kama Yabesi, ungenibarikia kweli kweli, lakini kunibarikia kweli kweli haitoshi, na kunizidishia hozi yangu. Biblia ya Kiingereza inasema, nafikiri ni NIV, anasema you'd enlarge my territory. Hii inasemaje? Yes, na pale anasema my coast. My coast. Maana yake pwani yangu, eneo langu la pwani ambalo halijafunikwa na maji liongezeke. Haleluya. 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 Sasa kupanuka kwa hozi ni agizo la agano, sio tamaa ya mwanadamu. Watu wengi tukifundisha fundisho linalomtaka mtu kupanuka kutoka kiwango fulani kwenda kiwango fulani, wanatukosoa sana huko mtaani. Ni kama Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa roho tufe twende mbinguni. Ngoja nikwambie kitu. Ili Yesu atukuzwe duniani, anahitaji kumuona mwanamke mmoja au mwanaume mmoja ambaye maisha yake yalipokwenda kwa Yesu yalibadilishwa kikamilifu, yakawa utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa tuanzie mwanzo kabisa, sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema Bwana Mungu akambarikia huyo mtu, akawaambia, moja, zaeni; mbili, mkaongezeke; tatu, mkaijaze nchi; nne, mkaitiishe; tano, aise, mambo mengi pale kweli. Yaani anasema zaa, ongezeka, jaza, tiisha, tawala, miliki. Yote haya ni ya kwetu. Anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, jazeni nchi, tiisheni, tawaleni samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa mwanadamu akatenda dhambi, maisha yake yakawa mabaya. Na wakati maisha yalipokuwa mabaya, tunaona katika Mwanzo sura ya 14 tena tunaona Abraham na Lutu wako kwenye mchakato ule ambao Bwana amewaelekeza. Mstari wa 17, Bwana anamwambia, Yesu, ninaomba utulivu. Bwana anamwambia Abraham, ondoka, tembea tembea katika nchi hii, katika mapana yake. Emsema mapana yake. Tuko pamoja? Emsema mapana yake. Kuna watu hawajasema. Emsema tembea katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi kama umenielewa.
Ni 13, 14 hadi 17. Samahani nilisema 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Abrahamu, ni agano langu na wewe kupanuka. Wangapi wanaamini Ibrahim ni baba yao? Kwa imani. Unaamini? Kwa hiyo agano la Ibrahimu liko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ilikuwa ni agano kwamba watu watembee katika nchi ambayo Bwana amewapa, alafu hiyo nchi waangalie mapana yake. Niangalie vizuri nikwambie kitu cha maana. Kuanzia leo ukinunua uwanja usinunue mdogo. Oya, mnanielewa nyie watu au nianze mawe? Nasema kuanzia leo ukinunua uwanja usinunue mdogo. Nunua mkubwa kama wewe. Hebu jiambie mwenyewe, mimi nimeumbwa kuwa mkubwa. Na vitu vikubwa ni haki yangu. Mbona unaongea kama umenyong'onyea sana? Ndio nimeanza bado kabisa, yani bado, yani bado. Kwa hiyo kupanuka ni agizo la agano. Achana na biashara ya kutosheka na vitu vya 300. Badala ya 300 ongeza 06 kwenye 300. Nasema ukiona una 300 pale mbele ongeza 06 kwa jina la Yesu. Kwani ni nini? Yaani watu wameng'ang'ana na 300. Kupanua hozi ni kukubali kutembea tembea. Mtikise mtu mwambie tembea tembea. Alafu iangalie nchi. Jamani, haleluya. Najizuia maana nasikia moto. Mungu alimwambia Ibrahim mambo matatu. Jambo la kwanza, fungua macho uone. Iko pale. Jambo la pili, tembea. Jambo la tatu, miliki. Usipopanua maono yako, namna yako ya kuona, huwezi kupokea upanuzi wa mipaka yako. Twende pamoja kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 ili kwamba tujifunze vizuri. Kitabu hiki cha Isaya sura ya 54 ni unabii wa Isaya kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 30 na kuendelea, nafikiri kidogo. Bwana amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha lazima Israeli ipigwe. Lakini baadaye Bwana akampa nabii Isaya neno la kinabii, naye akamwambia, inuka, nenda kawaambie Israeli, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Kupanua hozi kunamtaka mtu aone kinyume na mazingira yalivyo. Kwa hiyo wewe ambaye huna utungu, piga kelele kama mwenye utungu, yaone yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Maana watoto wake aliyeachwa, yani asiyekuwa na mume, ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa. Nayo ni maneno ya Bwana. Lakini ninapenda mstari wa pili. Anasema panua mahali pa hema yako. Panua mahali pa hema yako, wayatandaze mapazia ya maskani yako, Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Ninatamani ningekuwa na kamba. Asante Yesu, nimeipata. Haleluya, haleluya. Naomba unisaidie kuchomoa hii kamba hapa. Ayo, njoo faster, njoo faster, njoo faster. Nilikuwa nataka kamba, kumbe iko hapa hapa. Rakatamayanda la rabashetenemaya. Itoe hapo, itoe, itoe. Ehe. Ehe. Pita chini ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Katika enzi nyosha. Katika enzi za Isaya kila kipimo kilitumia kamba. Kipimo cha urefu na kipimo cha upana. Sasa Bwana anamwambia Isaya, nenda kawaambie wana wa Israeli, panua mahali tunaanza taratibu. Panua mahali pa hema yako. Mwambie mwenzako, panua mahali pa hema yako. Sasa naomba nipate watu watakaonishikia hii kamba. Kama unajisikia kusinzia wewe ndo kabisa uje huku, maana hii itakuwa namna yako ya kuelewa somo sana vizuri. Kama unasikia usingizi, yani hapa sio wanaume tu wanakuja. Nyosha vizuri, nyosha vizuri. Hema ya mtu wa kwanza inaanzia hapo. Hem, twende pima. Kipimo kinatoka ukutani mpaka hapa. Bwana anasema panua mahali pa hema yako. Kama ulikuwa una uwezo wa kukaa na watu watatu, ongeza wawe watano katika jina la Yesu. Anasema wazi, wayatandaze mashuka. Kaa hapo, kaa, kaa, kaa hapo. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wawili, panua. Kwa mtu ananielewa? Kwa mtu ananielewa? Nasema panua kwa jina la Yesu. Ninaposema hivi, panua uwezo wa biashara yako katika jina la Yesu. Rudi hivi kidogo. Nasema panua biashara yako katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unahudumia watu 50, nenda 100 kwa jina la Yesu. Nasema nenda 100 kwa jina la Yesu. Wewe shika tu, shika tu. Wewe usihangaike, ende ukutani. Wewe ulipo wewe kamba inakuwa hapo. Kwa anasema panua. Sasa kigingi cha kwanza kinaitwa Tobias. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo hema ya Tobias imetoka watu 50, imefika sasa inaweza kuhudumia watu 100. Hawa 100 wanaweza kuyatandaza mapazia yao. Na wakiyatandaza mapazia yao, kama ni ngano imeanikwa, inatoshea kwenye uwanja wa mtu mmoja. Watoto wa shule wanajiuliza, hapa mimi nahusikaje? Unahusika. Kama ulikuwa unashika namba 1, napanukaje? Sema napata A zote. Watoto semeni napata A zote. Sasa kama nilikuwa napata A, napataje na A naongeza nini kwenye A? Sema napata 100 zote. Usikunje kamba, we shika tu, we usijali. Huyu kuna anatakiwa akaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila mtu ana mahali pa kupanukia. Mtu mmoja aliyenielewa apige kigelegele kidogo. Anasema hivi, usiwakataze. Mwaka 2026, kama kuna mtu anakujaga kula msosi nyumbani kwako, mwambie aje na rafiki yake.
Kuna mtu ananielewa kweli hapa? Kuna mtu kweli ananielewa hata kidogo? Hebu mwambie hivi, hauna rafiki yako ambaye akija hapa jioni tunaweza tukala wote tukaenjoy msosi? Kwa maana kwamba kama ulikuwa unanunua nyama kilo 1, tamani uanze kula kilo 2 katika jina la Yesu. Unanielewa sawa sawa? Mnanielewa ninachosema? Nasikia kama kuna mtu anaelewa, lakini nasikia kama kuna mmoja ana wasiwasi. Yule mwenye wasiwasi naye aanze kuelewa katika jina la Yesu. Haleluya. Usiwakataze. Kwa nini? Ongeza urefu wa kamba. Twende huko. Twende, njoo hapa. Njoo hapa. Ongeza urefu wa kamba. Kanyaga hapo alipo huyu mwanaume. Ehe. Ongeza urefu wa kamba. Kaza, kaza Tobias. Kaza kwa jina la Yesu. Sema ongeza urefu wa kamba yako. Usikunje, nataka ifike kule, ikishipofika naweza nikafukuza mtu. Nasema ongeza urefu wa kamba yako. Nasema ongeza urefu wa kamba yako. Nasema ongeza urefu wa kamba yako. Kipimo chako kibadilike. Aina yako ya kupima ibadilike. Usipime kama wachoyo. Ongeza kama unakula kilo 2, ongeza ziwe 3 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa ngoja nikonye. Usirudi, unaenda wapi? Waongeze. Mimi si nisema watu, kwani nisema watu wawili? Nisema watu. Nataka watu. Huyu anataka rudi nyuma, rudi nyuma huku, rudi nyuma huku, rudi nyuma huku. Rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mimi nisema watu, watu wanaotaka kukaza sikiza, anasema hivi, vikaze vigingi vya hema yako. Isipite nyuma, ipite mbele. Nani amesema? Wewe panda hata utapanda hata juu, utajua mwenyewe. Ongeza watu. Sikia nikwambie kitu. Kwa nini hii kamba inalegea? Achia kamba Albert. Acha ionekane kabisa kwamba imelegea. Anayeteseka ateseke hivyo hivyo, atajua mwenyewe. Wewe si mimi ndo nahubiri, kwani wewe? Mbona unaninyanyasa? Bwana asifiwe sana. Sikia, yule akikaza wewe unatakiwa ukaze, uhakikishe kwamba kote imekazika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hii kamba inalegea? Kwa sababu vigingi havitoshi. Jamani, Bwana asifiwe. Njoo hapa sasa, weke kigingi namba 2. Nataka niwaonyeshe. Unapokuwa ukiongeza urefu wa kamba, we simama tu. Achana na kamba yangu. Ayo njoo. Unarudi ukihakikisha kwamba haichafuki. Ehe, njoo. We kigingi simama. Kigingi namba 1 kilikuwa na watu 50. Haleluya. Mwambie mwenzako namna ya kupanua mipaka lazima uelewe kuna vigingi vya maana. Zunguka, zungusha hii kamba hapa. Simama hapa tunakufunga. Mwingine nataka aje, anayetaka kufungwa. Kigingi kina nani? Ili neno la unabii. Njoo. Haya, rudi. Lete kamba yangu. Wewe rudi huku, wewe njoo huku. Legeza. Kaza, kaza kigingi changu. Sasa wewe sikiliza, wewe ndo anatakiwa asogee, sio wewe. Wewe usihangaike. Yeye ndiye anatakiwa ahakikishe kule akulegei, maana yeye ni kigingi. Twende. Kuna mtu anakuja hapa. Vijana wako wapi jamani? Njoo. Njoo wewe ambaye unajisikia usingizi hapa, unaponea hapa. Sikiliza. Tobias, shuka. Si tayari kama usihangaike ifike ukutani. Hata kama itaishia kwenye nguzo, lakini hakikisha tu imekaza, haijalegea. Unajua vigingi vikishaongezeka huhitaji kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sogea huku kigingi namba 2, namba 3. Kichwa ni kigingi namba 1. Yefta sogea. Sisi hatuja kukaza, wewe ndio utakaye kaza kamba. Sogea huku wewe getu. Unaona sasa kigingi ndicho kinachoamua namna kamba ilivyokaza. Kwa hiyo unapokuwa ukipanua hozi yako, hakikisha kamba hailegei. Kwa sababu kamba ikilegea inaruhusu maadui waingie kwa haraka. What a revelation. Kwa hiyo tukipata kigingi namba 3, namba 1, 2, 3, tunazungusha. Tunakaza, kaza. Anasema vikaze vigingi vya hema yako. Hema inajengwa. Hema inajengwa. Wewe nenda kule sasa. Funga kigingi. Funga kigingi katika jina la Yesu. Haya, sogea kidogo, kigingi kidogo tu ili isilegee. Ehe. Wewe hakikisha kamba hailegei. Kwa hakikisha kigingi chako hakilegei.
Ndio maana hali yako ya kiroho inatakiwa ikazwe kila siku. Kama ni neno, kula kuliko jana. Itoayo maombi, kula kuliko jana. Katika jina la Yesu ninainua watu wanaojenga hema zao. Hali yako ya kiroho ilivyo ndivyo na hali yako ya mwilini itakavyokuwa. Maana aliyekaza vigingi vyake hakuna adui atapita, wavu wake umemlinda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shusha. Anasema tufungue kamba. Saizi hata ikichafuka haina mchafua mtu. Si unajua hao wameshavaa vizuri. Sitaki wachafuke. Shusha, vua basi kamba yako mwenyewe. Kwa kutokea juu, kwa kutokea chini, utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana utaendea, angalia vizuri, utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Makatalaраdoshate. Unapoamua kupanua hema yako, kinachotakiwa ni kwamba unatakiwa ukubali wazao wako waanze kusambaa. Naomba nikwambie kitu, hii kamba haitakuwa mpaka. Hii kamba ni mpaka wa hema yako, lakini kilichojaa ndani kitaamua namna unavyoweza kujaza nje. Kama ndani wewe ni mwepesi, usitegemee nje wewe utawale. Anasema wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Kupanuka ni kuamua kuifanya ile miji ambayo ilikuwa haikaliwagi ianze kukaliwa na watu. Sikiliza, napoendelea kusoma andiko hili huwa nachoka kidogo. Anasema hivi, nachoka kusoma maneno. Anasema usiogope, hautatayarika. Usifadhaike, maana hautaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Mstari wa 5 anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako, na Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana wake atupwapo, asema Bwana Mungu wako. Hivyo ndivyo anavyokokota kule ulikotupwa, kule ulikosauliwa, kule ulikotelekezwa. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo na nikuficha uso wangu kwa dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira tena kwa jina la Yesu. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wa Bwana hautaondoka kwako milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili ndilo neno la Bwana. Anasema hivi: ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako ya mawe yapendezayo. Sasa nataka nikae kidogo kwenye huu mstari wa 12. Tunapozungumza habari ya mipaka kupanuka, angalia namna kuta zinavyojengwa. Kuta za mipaka ya mtu zilizo ambayo imepanuka hazijengwi kwa matofali ya kawaida. Ukifika kwa mtu ambaye Bwana amembariki, ukikutana na ukuta unasema hamna, huyu jamaa ana hela. Mwambie mtu, mwambie unaelewa lakini tunachoongea. Unaelewa tunachoongea? Unaelewa tunachoelewa? Anasema nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu, malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Bwana akuondoe kwenye vitu vya hovyo. Nasema Bwana akuondoe kwenye vitu vya hovyo. Bwana akumilikishe vitu vya thamani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema hivi, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Bwana ayafanye haya kuwa maisha yako katika jina la Yesu. Naweza kukunja hiyo kamba. Tuendelee kidogo. Sikia, hapa ni somo la wiki nzima. Lazima uone, lazima utembee, lazima umiliki. Sikia, kuna nguzo tatu za kupanua mipaka. 3 pillars to enlarge your territory. Nguzo tatu za kupanua mipaka yako. Moja, ili upanue mipaka yako, panua maono yako. Panua maono yako. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Nataka nizungumze kitu kimoja. Mtu anayekuwa huwa hali kila takataka. A visionary person ni mtu anayejua kujizuia. Mithali 29:18. 6 6 6 6 6, kama atatuwekea hapa ni sawa, tutakuwa vizuri, lakini mimi sitaenda. Anasema, nimekuwekea pale, anasema rais tu, pasipo maono watu huacha kujizuia. Maono kwa mtazamo wa Biblia ni nini? Moja, maono ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Mbili, maono ni mwanga wa Mungu kuhusu yajayo. Utaiona hiyo kwenye Habakuki 2:2-3. Tatu, maono ni picha ya ndani inayoongoza mwelekeo wa maisha au huduma. Maono, vision is an inward picture that leads a direction of your life. Kwa hiyo unapozungumza habari ya maono, unaposema pasipo maono, kila mtu anapaswa kuwa na maono, hata mtoto mdogo. Na naomba niwakumbushe watu wenye watoto, mtoto wako hawezi kuwa na maono kama huwa umwekei mipaka na vikomo. Lazima mtoto wako ajue ndio na hapana kwenye maisha yako. Mweleweshe, mwambie hii mwanangu hapana, na ikazie mpaka afike mahali ajue hii ni hapana. Lazima mtoto wako ajue do's na don'ts. Kama mtoto wako ana uwezo wa kupanda kichwani popote, wewe unatengeneza jiwe, sio mtoto, ambalo linarushwa popote. Maono, nimesema jambo la kwanza, nimesema jambo la kwanza, nimesema hapa, nimesema jambo la kwanza, maono ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Namba mbili, nimesema ni mwanga wa Mungu kuhusu yajayo. That means you are illuminated to see your tomorrow. Tuko mahali ambapo tuko mahali nyeti sana. Naomba nikwambie, ukiruhusu distraction yoyote unapotea. Na ninakimbia. Mwelekeo ni picha ya ndani inayoongoza mwelekeo wa maisha au huduma. Andika maono uyafanye yaonekane. Tunaona kwenye Habakuki 2:2. Anasema ile njozi iliyo ndani yako iandike iwe wazi sana, ili ayasomaye asome kama maji. Nataka kuambia hapa nini naposema andika maono uyafanye yaonekane. Jambo la kwanza, maono yameandikwa. Maono hayawezi kuwa kitu kilicho tu ndani yako, lazima uandike. Kwa mtazamo wa lugha na maisha, mtazamo wa lugha na maisha, yani lugha ya kawaida ya duniani. Maono ni nini? Maono ni dira ya ndani, inaitwa inner picture. Ni dira ya ndani, dira ya ndani, inner picture. Mwelekeo wa kusudi. Namba moja ni picha ya ndani, namba mbili ni mwelekeo wa kusudi, namba tatu ni mtazamo wa mbele unaoongoza hekima. Ni mtazamo wa mbele unaoongoza hekima. Where you are, where are you going? Tunahitaji kujua. Naomba niongee na wasichana na wavulana.
Kama wewe ni msichana hujaolewa, ukikutana na mtu anakuambia anakupenda, usihangaike na ana nini, hangaika na anaelekea wapi. Ngoja nikwambie, mimi nimewaona mabilionea wakirudi zero. Nyumbani kwetu kuna mzee mmoja aliitwa Moscow. Watoto wake walisomeshwa shule za maana. Moscow alikuwa tajiri sana. Miji yote mikuu ya Tanzania alikuwa na nyumba za kutosha. Na kwa bahati mbaya alikuwa na watoto wachache. Watoto wa kiume alikuwa nao watatu tu tunaowajua, watatu tu. Lakini naomba nikwambie, hakuna mtoto wake anayeendesha gari leo. Wale watoto hawakuwa na maono. Usihangaike na baba yake huyo kijana ana nini. Maana kama akipewa bilioni leo, ikiwa hana maono, naomba nikuhakikishie mtarudi kula viatu. Hamna mtakachokula. Maono, maono, maono. Tunaingia kwenye eneo la pili sasa hivi kuomba kwa ajili ya kukaa kama familia. Lakini naomba nikurudishe kwenye msingi. Kama hamna maono kama familia, hamna mahali mnaenda. Kama hujui unakokwenda, utaenda popote. Tafsiri fupi sana ya sentensi moja inasema hivi: maono ni uwezo wa kuona yajayo kwa macho ya imani kabla hayajatokea kwa macho ya mwili. That's the vision. Maono ni uwezo wa kuona yajayo kwa macho ya imani kabla hayajatokea kwenye macho ya mwilini. Najua nimekukimbiza, nataka uandike hiyo hiyo, sitaki uipoteze. Maono yanakaribiana sana, maneno yanayokaribiana sana na maono. Neno la kwanza ni dira. Kwa hiyo mtu akikwambia unajua dira, maana yake ni kama anazungumzia maono. Dira, ufunuo, mwangaza wa kusudi, mtazamo wa mbele au wito wa ndani, inner calling. Naomba nikuhakikishie, naomba niongee na wasichana. Wasichana mpo? Kama wasichana wapo wanipigia kigelegele cha maana. Wasichana wako hapa nani? Kama wasichana wako hapa wanipigia kigelegele cha maana. Ngoja nikwambie, ukikutana na mtu mwenye wito wa ndani, mwanaume yeyote mwenye wito wa ndani wa kule anakokwenda, hata kama angekuwa rijali kiasi gani, hawezi kukulala. A man with the inner call huwa halali mwanamke asiyemjua. Kwa nini? Kwa sababu uzinzi huiba ile package ya ndani na kuifanya kuwa takataka. Ukiwa mwanamke ukakutana na mwanaume yote anayetongoza hovyo, ujue huyo mwanaume hana mwelekeo kwenye maisha yake. Hata kama leo utamuona anamiliki kila kitu, naomba nikwambie, akifa mwanae hatarithi chochote. I am speaking from experience. Baba yangu mimi alikuwa mpagani, na kwa bahati mbaya baba yangu amekufa, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anatongoza nikiwa naona. Kati ya kitu baba yangu alinifundisha kwa nguvu na kwa fimbo nyingi ni kwamba alihakikisha sikaribii msichana kabla sijaoa. Hakuna kaka yangu yeyote ambaye amewahi kukutwa barabarani amesimama na msichana, hata kama ni mchumba wake. Kwa sababu baba alisema moja ya kitu kilichonifanya mimi siwezi kuwarithisha chochote ni tabia ya kutembea na wanawake bila kujua kesho yangu ikoje. Huyo ni mpagani amezikwa na ngozi. Napozungumza kuhusu wito wa ndani, nazungumza kuhusu mtu anayesikia, yani anapokutana na yeyote ana spidi, maana anajua anakokwenda. Kwa hiyo is not a waste of time, sio mtu anayepoteza muda.
Mtu mwenye maono ambaye anapanua maisha yake huwa hasimami kila barabara. He doesn't go to any detours. Huwa anajua ana mwelekeo. Shabaha huwa inamlinda. Mwimba Mithali anaposema pasipo maono watu huacha kujizuia, ni kwamba mtu mwenye maono ndani yake kuna wito. Yaani kila anapotembea anasikia like anaitwa. Kwa hiyo hamna kinachomdistract, anafata sauti ya mbele. Ile sauti ya ndani inayoitia ndani inamwonyesha anakokwenda. Ninakuombea mtoto wa Penueli uwe na wito wa ndani ili kwamba usipotee njiani katika jina la Yesu. Sio mbwa ambaye kila mahali anafuata. Ana wito wa ndani. Kutana na wababa waliozaa watoto kwa wanawake tofauti tofauti, watakwambia namna ambavyo familia haina utulivu. Kutana na baba ambaye alijikuta amekutana na mwanamke asiyemjua. Kwa bahati mbaya yule mwanamke akabeba mimba, akazaliwa mtoto ambaye hawezi kumkubali. Atakwambia maisha yalivyo magumu. Ana msononeko usioisha, maana mtoto yuko pale na hawezi kumtendea haki. Watu wenye maono huwa wanajizuia, wanaweka kamba zao, vigingi vya kamba vyao zimekazwa, maana anajua nikiwa na huyu huyu Florencia nitaenea kushoto, nitaenea kulia, nitaenea mbele na nitaenea nyuma, wala sitaweza kutetereka. Anasema hutaaibishwa, maana hutatahayarika. Haleluya. Hiyo mimi nilifundishwa na baba mpagani, alafu ikaimarishwa na mama aliyeokoka. Mama akaniintroduce kwa Yesu. Ninazungumza kitu kizito, ngoja kikukae. Ngoja nikwambie tofauti muhimu za kuangalia. Kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Ndoto zinazotokea usingizini, lakini maono hutokea mtu akiwa macho au fahamu zikiwa wazi. Kwa maana kwamba maono yanaweza kutokea ukiwa hapa. Ngoja niwaharibie kabisa wanaume wavulana ambao kama wapo, lakini najua hapa hawapo, wameokoka. Yaani kama we ni msichana, ukikutana na mwanaume yeyote anakuambia nataka nikuoe, alafu kabla hajakuoa anakuambia twende guest, huyo ni mbwa. Yaani wasichana mngenipigia hata, nasema huyo ni mbwa. Wanaume pigeni miluzi. Hey bwana, si ninawasifia kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe utafanya hivyo. Twende bichi, twende wapi, tukafanyeje? Yaani lazima muulize, yaani bichi inatimizaje maono yetu? Nauliza, yaani wewe ni msichana unaishi kwenu au unaishi kwako umepanga, alafu kanakuja kajamaa na ndevu zake kanakwambia nawaza yani twende bichi tukaenjoy. Mnaenda kuenjoyje bichi mtu ambaye sio mme wako wala sio mke wako? Naomba niwaambieni, wanaume wengi na wasichana wengi wanaoishi maisha ya kimaskini ni wale ambao waliuza utu wao kwa kuvua nguo zao kabla ya wakati wake. Hii nimefanya utafiti kwa Wahindi ambao dini yao ni Hindu na Budha. Nimefanya utafiti kwa wapagani. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya kipagani kabisa pase. Baba yangu amenizaa akiwa mpagani, mama yangu amenizaa akiwa mpagani, hajawahi kwenda popote panapoitwa kanisa. Nimefanya utafiti kwa Wakristo, lakini nimefanya utafiti kwenye Biblia. Hakuna uwezi kufikia full potential yako kama umewahi kuzini hata once. Kuna mkato umetokea. Mtu ananiuliza damu ya Yesu inafanya nini? Kidonda upona, kovu ubaki. Hamna namna kovu utaacha kuliona. Na nikwambie hivi, wokovu hauondoi madhara ya dhambi. Kama unafanya toba, fanya ya kweli kweli. Kama unahama, hama kweli kweli.
Jana nilikuwa nakutia moyo, leo sasa mama yangu. Mama, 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 mama. Kama kuna mtu amekuja na kigelegele kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sio kwa ajili yangu. Mimi leo sifai kupigwa kigelegele, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kama umekuja na kigelegele kwa ajili ya Roho Mtakatifu, naomba ukiinue ukipeleke juu sawa sawa. Hicho kweli ni cha Roho Mtakatifu hicho? Hamna. Naona donge liko kama mtu amekabwa hapa hivi yani. Yaani mavitu yenyewe mazito. Ngoja nikwambie. Ndoto, mtu anaweza akasema nina maono. Ili tujue mtu ana maono, utamkuta anajilinda. Anaishi maisha ya tahadhari siku zake zote za maisha yake. Ngoja nikulegezee kidogo. Yesu anapokuja anaifuta kabisa kabisa dhambi yako. Inafutwa kabisa. Hem, sema inafutwa kabisa. Sikiliza nikwambie. Lakini sio kazi ya Yusufu kuweka mtu wa maana atakayehakikisha maono yanasimamia. Ni kazi ya Farao. Kwa hiyo ili Farao asipate hasara, ni lazima ahakikishe anajizungushia watu wenye akili. Jamani, haleluya. Na Yusufu, kama mimi ninayekuletea habari njema, uhakikishe unaning'ang'ania. Wakati mwingine unanipa nafasi nisiyostahili. Si ndio kilichotokea jamani? Au unafundisha uongo? Si ndio kilichotokea? Yaani Yusufu alipewa nafasi asiyostahili. Kwanza sio mwananchi, pili ni mtumwa aliyenunuliwa, tatu ni mfungwa mwenye kesi ya kubaka mke wa mkuu wa majeshi. Yaani kitu pekee anachostahili Yusufu ni kufa. Lakini ngoja nikwambie kitu. Wakati mtu anapoamua kusema nimeamua kujiachia kwenye hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Jamani, haleluya. Inapokuwa ikinena mema, mtu anayetakiwa kukaza mwendo, kuchuchumilia zile thawabu zinazotokana na wokovu ni Mkristo mwenye maono. Amen. Namba 2, maono hutokea mtu akiwa na fahamu zake ziko wazi. Maono si ndoto ulio una create a big picture. Hiyo big picture, hiyo picha kubwa inayoumbika ndani yako inatokana na vile ulivyo na shauku kubwa, shauku ulionayo ndani yako ya kumtafuta Mungu, kuzitaka nguvu zake na kutaka maisha yako yabadilike, ndio inayoamuaga aina ya maono unayoyataka. Mfano hai, kanisa la Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Angalia hapa. Anasemaje? Hawa jamaa walitakiwa baada ya kujaa Roho Mtakatifu, anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ehe. Baada ya hapo wabaki Yerusalemu. No. Panua maono. Maono yako yanaanza Yerusalemu. Hautosheki na Yerusalemu. Unaenda Uyahudi, hautosheki na Yudea. Unaenda Samaria, hautosheki na Samaria. Unaenda mpaka mwisho wa nchi. Hivi kweli wewe mtu wa namna hiyo, hivi kweli mtu anayetaka kwenda mwisho wa dunia anaweza akakubali kuwa stranded njiani? Unaweza kukubali? Unaweza kukubali? Wewe umewahi kuhongwa kweli au unafanya mchezo? Umewahi kurushiwa milioni 20 miguuni wewe? Mimi mwenzenu nimewahi kurushiwa bahasha, yani bahasha nzito. Bahasha nzito ina maburungutu ya milioni 10 10 za kutosha, yani mpaka unasikia yani, halafu mfukoni na 10,000 tu. Yani mwanangu na Msimbazi mmoja, na nikwambie benki nimebakiza akiba nilionayo ni Msimbazi moja ya hivi. Ndo nayo. Halafu mtu anakuja ana bahasha ina karibu milioni 50 kwa pamoja. Pa! Halafu ni mwanamke mmoja amazing, mrembo, mrefu. Nywele zimelala huku mgongoni. Halafu anakuambia yani wewe kaka jamani, yani kijana mzuri namna hii kweli, yani unakaaje hivi, mbona umekaa kiasara hasara? Naona umeungua jua, umepauka. Lakini unaiangalia ile picha. Ile picha iliyo mbele, unajiambia bado niko Yerusalemu. Unajiambia hata kama nimefika Yudea sijafika Samaria.
Unajiambia hata kama nimefika Samaria bado sijazunguka dunia, mwisho wangu ni pale dunia inakoishia. Kama kuna mtu wa namna hiyo aseme amen. Haleluya. Usikubali kuishia chini kwa sababu ya kukosa maono. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kupanuka toka hatua moja kwenda nyingine kila mara. Reinhard Bonnke alisema, a small God gives a small vision. A big God gives a global vision. Kandarabashatarama. Kitabu chake cha Uinjilisti kwa Moto kinasema Mungu mdogo hutoa tumaono tudogo, lakini Mungu mkubwa hutoa maono ya ulimwengu. Ninawaombea watu wa Penueli. Wenda mimi nimetoka Arusha nikaishia Geita. Bwana akutoe Geita, akufikishe mwisho wa dunia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Namba 2, ongeza ujasiri. Ongeza ujasiri. Yoshua 1:3. Biblia inasema wazi, baada ya kwamba una maono ya dunia, kumbuka kila mahali utakapokanyaga Bwana amekupa kuwa mali yako. Yaani anasema kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa kuwa mali yenu. Anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Msaidie kuongea na mtu taratibu, mwambie huna kizuizi, labda uchague kuwa nacho. Anasema kama nilivyomwapia Musa. Iko hivi, moja ya silaha kubwa kuliko zote za shetani sio dhambi, ni hofu. Narudia tena, silaha kubwa kuliko zote za shetani sio dhambi, ni hofu. Sio dhambi, ni hofu. Kiwango cha ujasiri wako kitaamua kiwango cha ukubwa wako au kupanuka kwako. Ujasiri ni nini? Ujasiri ni nguvu ya ndani inayomfanya mtu asimame imara, aendelee mbele na kuchukua hatua sahihi hata akiwa na hofu, upinzani au hatari, bila kukata tamaa. Ujasiri ni nguvu ya ndani inayomfanya mtu asimame imara, aendelee mbele na kuchukua hatua sahihi hata akiwa na hofu, upinzani au hatari, bila kukata tamaa. Mtazamo wa kibibilia, ujasiri ni kujiamini ndani ya Mungu. Having confidence in God. Nina ujasiri na Mungu. Watu wa Mungu nisikilizeni. Wanaoitesa dunia sio watu wenye Mungu sana. Ni watu ambao wanawaamini watu waliowaambia kwamba wao watatoboa. Watu wanaoamini waganga wa kienyeji. Watu wanaoamini uchawi. Sisi tuko hapa kila siku tunaimba miungu miungu yote ni kazi za watu, wewe tu wewe ni Mungu naku. Ukitoka pale nje umeshasahau.
Kujiamini ndani ya Mungu, kumtegemea Mungu kuliko mazingira. Ni lazima iwe siku moja Mungu akikuangalia ajue wewe unamwamini. Tatu, kusimama kwenye kweli bila kuyumba. Ujasiri ni kusimama kwenye kweli bila kuyumba. Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Hili ndilo andiko linalobeba hizo pointi tatu hapo. Anasema wazi, ujasiri wako utokane na kujua kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Mwimba Zaburi anatukamilishia neno hili katika Zaburi ile 23 mstari ule wa 4. Anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hebu weka mkono wako juu, sema nitakuwa jasiri katika Bwana. Sema kwa ujasiri, sema nitakuwa jasiri katika Bwana, kwa kuwa yeye yuko pamoja nami. Sawa sawa na Mathayo 28:20, yeye ameahidi. Sabiri pamoja na mimi, sema yeye ameahidi, yuko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Kanisa, nisikilizeni niwaambieni, kupotea kwetu hakutokani na kitu kingine. Tuna hofu kuliko tulivyo na ujasiri. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nisaidie kumtia moyo mtu mmoja, mwambie uwe hodari na moyo wa ushujaa, kukataa uovu. Mwambie tena uwe hodari na moyo wa ushujaa, kuikabili kesho yako ya baraka. Mwambie tena uwe hodari na moyo wa ushujaa, kukabili mwaka 2026. Yale yasiyojulikana yatajisovu ndani kwa ndani. Kama kuna mtu aliyenielewa, ampe Bwana Yesu kigelegele cha maana. Haleluya! Mtazamo wa maisha. Ujasiri ni nini? Ujasiri ni uwezo wa kukabiliana na changamoto. Ujasiri ni nguvu ya kusema au kufanya lililo sahihi hata kama ni ngumu. Na tatu, ujasiri ni ushindi juu ya hofu na wasiwasi. Ushindi dhidi ya hofu na wasiwasi. Kwa ufupi, ujasiri ni uwezo wa kushinda hofu na kusimama katika kweli kwa imani. Yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka, bali aamini kwamba haya yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Tofauti ambayo niliona ni muhimu kuisema, tofauti muhimu sana. Ujasiri sio ukaidi wala havifanani. Yani, confidence is not arrogance. Tuna vijana wa siku hizi wanaamini mtu kuwa arrogant ni kuwa confident. Ujasiri sio ukaidi. Kila mtu jasiri kinyume chake ni mnyenyekevu. Ujasiri sio majivuno. Any confident person is not a stiff-necked person. Ukiona mtu ambaye yuko stiff-necked, mtu ambaye ni mkaidi, ujue mtu sio jasiri, huyo mtu ni coward. A coward spirit, yani mara nyingi arrogance spirit huwa ina, yani mstari unaotenganisha ujasiri na majivuno na ukaidi ni mwembamba sana. Na watu wengi wameutumia ukaidi kama ujasiri. Sio kweli. Ujasiri hukufanya kuwa mnyenyekevu. Mtu jasiri hufuata maelekezo. Mtu jasiri huimba wimbo mmoja na wanaomuongoza.
Mtu jasiri huelekea kwenye maelekezo. Mtu jasiri huishi kwenye cage kama vile asivyojua. Ngoja nikupe mifano michache. Tulikuwa na watu jasiri. Nani alikuwa jasiri kama Musa? Mtu anayeweza kwenda nyumbani kwa Farao akamwambia wape watu wa Mungu ruhusa waende wakamtumikie. Alafu wakati huo huo anaweza akajikunja kwenye pango akaishi hapo siku 40 akiomba. Watu jasiri ni watu kama wakina Yusufu. Wana uwezo mkubwa lakini wanaweza wakakaa popote, hata gerezani, hata kwenye utumwa, hata kwenye shimo anaweza akakaa. Watu jasiri ni watu kama wakina Daudi. Ana uwezo wa kumuua Sauli lakini bado anaweza akaamua kumlinda badala ya kumuua, anachagua kumlinda na kuwaua wauaji wake. Hawa ndio watu jasiri. Watu jasiri ni watu ambao waliona mambo haya wanaweza yakawa kwa ajili ya faida yao, hawalagi kitu kisichokuwa chao. Watu jasiri wanaweza wakasema kweli, wakakataa uovu, wakaukubali ukweli hata kama ieleweki. Bwana ainue roho ya ujasiri ndani yako. Usile nyamafu, usile mizoga. Jasiri ni kama simba, hawalagi mizoga, wanakulaga vilivyochinjwa. Haleluya. Ujasiri wa kweli unatokana na imani na sio kiburi. The true confidence comes from faith. Mifano ya Biblia. Daudi dhidi ya Goliati. Yaani hamna siku Daudi alimwambia Goliati mimi nina jiwe. Daudi alimwendea Goliati hivi, ambeba mkoba wake wa kichungaji. Goliati akasema wewe unanijia mimi na fimbo kama, yani alichoona yeye jamaa aliona fimbo. Unanijia na fimbo kama unaenda kupiga mbwa. Leo nitakata kichwa chako, nitawapa nyama yako ndege wa angani. Daudi akamwambia wewe umenijia na fumo. Na kuonyesha mahali imani ilipo sasa. Wewe umenijia na fumo, umenijia na upanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Nguvu ya Daudi haikuwa mawe aliyokuwa amebeba. Nguvu ya Daudi haikuwa experience aliyokuwa nayo. Nguvu ya Daudi ilikuwa imani yake katika Mungu. Miungu, miungu yote ni kazi za watu. Wewe tu wewe ni Mungu na kuamini Jehova. Hapo ndiko kwenye ujasiri wetu. Jamani, haleluya. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Petro akihubiri kwa ujasiri baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Petro amewahi kuwa na senario zote mbili. Katika Injili ya Yohana sura ya 20, kama sijakosea 20 au 21, Petro anaonyesha picha ya arrogance. Anamwambia Yesu, mimi niko tayari hata kufa na wewe. Yesu anamwambia kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Anasema we, kama ingenipasa kufa sitakukana. Lakini moto ulipowaka, jamaa akaanza kutoroka. Namshukuru Mungu, baada ya Petro kumkana Yesu, ule mstari wa 75 sura ya 26 kitabu cha Mathayo, alijuta akaanza kulia. Sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Yesu anazungumza mtapokea nguvu, na yeye alikuwepo, akagundua kumbe mimi sijawahi kupokea ujasiri wa kweli. Akarudi kwenye Zaburi anasema wenye waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu. Akagundua kumbe nilikuwa mwovu, bali wenye haki ni jasiri kama simba, wala hawana la kuwatisha. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Wakati Petro amekumbwa na kadhia mbaya, sasa amemponya mgonjwa na kila mtu anaona ni haki yake kuuawa. Petro anasimama mbele ya wale watu, wanamuuliza kwa jina la nani na kwa mamlaka ya nani mnafanya haya? Mstari wa 12 katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 unatuonyesha ujasiri wa Yesu. Anasema kwa jina la Yesu na kwa imani katika jina hilo, mtu huyu hali anasimama mbele yenu. Hapo juu nafikiri anasema wala hakuna wokovu katika mwingine. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu peke yake. Haleluya. Kusoma hapo juu habari ya jina inatajwa. Sasa naomba niwaambieni, ujasiri ni imani katika Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Inaongezeka ile hozi inaongezeka hatua kwa hatua pale tunapoamua kuwa na ujasiri. Inachukuliwa kwa ujasiri na inathibitishwa kwa utii. Ngoja nikwambie, mipaka yetu inaongezeka kwa hatua. Yaani lazima upige hatua. Wewe mwenyewe upige hatua kwa ujasiri kuendea mpaka wako. Anasema panua hema, panua, panua. Alafu anasema inachukuliwa kwa ujasiri. You grab it by confidence, lakini inathibitishwa kwa utii. Kama unanielewa sema amen. Zaburi ya 18 mstari wa 29. Anasema Zaburi 18 mstari wa 29. Biblia inasema maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Zaidi kumwambia mwenzako, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Muulize mwenzako, na uzito wote huo? Yaani na uzito wote huo. Mwambie mwenzako, kila kuta zilizowekwa, ukiwa na msaada wa Bwana, na msaada wa Bwana ni Roho Mtakatifu, kila ukuta utarukwa. Sema amen. Haleluya. Jamani, haleluya. Nimemaliza kipengele hicho cha pili, kwamba hozi yako katika eneo la ujasiri inachukuliwa kwa hatua. Lazima uchukue hatua kwa ujasiri. Lazima uchukue kwa ujasiri. Lazima uthibitishwe kwa utii. Haleluya. Kwa maana kwa msaada wa Mungu wetu tunafuatia jeshi, na kwa msaada wa Mungu tunaruka nini jamani? Ukuta. Twende namba 3, nguzo namba 3. Imarisha makusudi. Hapa nina muda na jambo fupi tu tukaombe. Imarisha makusudi. Tumeona kwenye kitabu cha Isaya 54, hatutarudi tena kusoma mstari wa 2 na wa 3. Lazima uwe na goals. Hiyo kitabu cha Isaya huo mstari wa 2 na wa 3 sura hii ya 54, anasema wazi, anasema panua mahali pa hema yako. Be a person of purpose. Usiwe Mkristo ambaye hauna kusudi. Usiishi kiolela. Nitakufundisha kitu kidogo. Wakati Mungu anapolisimika taifa la Israeli, moja ya kitu Mungu alifanya ni kwamba aliachilia mwelekeo kwa wale watu aliyokuwa anataka waende wakamiliki ile nchi aliyowapa. Na kitu alichowawekea, aliwekea misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Ndio maana anasema panua mahali pa hema yako. Have purpose. Alafu wayatandaze mapazia ya maskani yako. Alafu usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Usiwe mtu holela, uwe mtu thabiti katika jina la Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Mstari wa 3 anasema hivi, kwa maana utaenea upande huu wa kuume na upande huu wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Lazima kila unapotafuta kupanuka uwe na shabaha ya kuhakikisha watu watakao kuona watafaidika na uwepo wako. Usiwe mtu wa kuua watu, uwe mtu wa kujenga watu. Usiwe mtu wa kuharibu maisha ya watu, uwe mtu wa kuyajenga maisha ya watu. Ukimwona mtu anaharibikiwa, stand firm na msaidie arudi kwenye njia sahihi. Ngoja niwaambieni, watu wengi hufa wakuwa kwenye level ya chini kwa sababu hawajawasaidia watu wengine. Lakini katika kizazi tulichonacho kuna watu ambao wanadhani kupeti watu ni kuwasaidia. Naomba nikuhakikishie. Naomba nikuhakikishie. God has never paid anyone. Mungu hajawahi kumpeti hata mtu mmoja. Yaani Mungu hajawahi kumfanya mtu yoyote kuwa baby baby. Mungu anatengenezaga mashujaa. Kwenye huu utulivu nataka niongee vizuri. Mungu hajawahi, nashusha na maiki, hata siku moja kumsaidia mtu kilegelege. Mungu anatengenezaga watu imara. Lazima uwe umeimarika sawa sawa. Hapa kwenye maeneo kama haya ni maeneo ya kukazwa sawa sawa. Jamani, haleluya. Anasema utaenea, na utakapoenea hakikisha unakuwa mtu wa kuwabeba wengine. We maisha yako yote ni mtu wa kusaidiwa tu. Lini wewe utafika mahali wasaidie wengine? Whenever will you be a person that carries others on your shoulder? Uko hapa unachofanya. Yaani umekaaga tu wewe. Wewe ni wa kusaidiwa kila siku. Mungu anataka watu atakao wabariki wakawe baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12 nikuonyeshe. Weka Mwanzo sura ya 12 pale nikuonyeshe. Twende mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe, tusome wote, nawe, nawe. Kwa wakati wowote Mungu anapokubariki, hakikisha unayo mandate, unalo jukumu la kuwa baraka kwa wengine. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Alafu nini kitatokea? Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Kila unapokuwa baraka kwa mtu mwingine, listen to me very careful. Kila unapoinuka kuwa baraka kwa mtu mwingine, unapanua eneo la wewe kubarikiwa. Na kila unapopanua eneo lako la kubarikiwa, unaziba milango ya wakulaanio. Tuende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Aya, sura ya 7. Twende chini pale mstari wa 12. Anasema, na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta na maongeo ya ng'ombe na wadogo, na katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atawapa. Twende chini. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Mstari wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote Mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Sema amen. Sema tena amen. Unapokuwa baraka kwa watu waliokuzunguka, kinachotokea ni kwamba neema huachiliwa kwako kwa ajili ya ile baraka ulioamua kuiachilia kwa wengine. Kwa Mungu anakubariki wewe, unakuwa baraka kwa wengine, unaliimarisha kusudi la Mungu juu ya maisha yako, na Mungu anaachilia baraka zaidi kwako. Hata magonjwa yanakuwa sio sehemu ya maisha yako. Kama kuna mtu amenielewa aseme amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Umenielewa kidogo? Kwa hiyo ili kupanua hozi yako lazima uimarishe kusudi. Nimesema eneo la kwanza. Narudia ninapomaliza. Eneo la kwanza nimesema panua maono. Eneo la pili nimesema ongeza ujasiri. Na eneo la tatu nimesema imarisha makusudi. Kwa hiyo jambo la kwanza unapanua maono. Jambo la pili unaongeza nini? Ujasiri. Ongezeka katika eneo la ujasiri. Usiwe coward, usiwe mtu ambaye unafanya mambo kwa sababu ya msisimko. Uwe mtu jasiri. Lakini jambo la tatu, imarisha kusudi. Sikiliza, Yabesi hakutaka hozi kubwa ili ajivunie, bali afanye yafuatayo. Moja, ili ujue wewe una kusudi. Jambo la kwanza, usiumizwe tena. Jambo la pili, ili kusudi lake liwe salama, lile kusudi la kuumbwa kwako litimie kwenye maisha yako. Kila mtu unayemwona duniani ameumbwa, amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Pungie mkono hivi ninapomalizia kama unanielewa. Kila mtu unayemwona duniani ndani yake ana kusudi la Mungu. Mwambie mwenzako hata wewe unalo. Lakini ili lile kusudi litimie, itategemea ukubwa wa maono, itategemea uimara wa ujasiri wako, na itategemea ukubwa wa maisha yako katika kusudi la Mungu. Sasa kama hujapanua hozi yako, watu watakutumia wewe. Watu wataazima akili yako waitumie mpaka watakapoona unakaribia kufa, wakupe kiinua mgongo. Nukuu, John Maxwell ni mwalimu wa uongozi. Anasema growth is intentional. Without purpose leads expansion without purpose leads to collapse. Narudia, growth is intentional. Expansion without purpose leads to collapse. Ukuaji au kupanuka kwa eneo lako kuna dai kukusudia, kuna dai maamuzi. Lakini kupanuka bila kusudi huwa kuna kuendesha kwenye kuanguka. Bwana akupe neema usianguke katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Naomba usimame pale ulipo.